Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Isabella Malamsha. Moshi, Kilimanjaro. Madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro wamekutana mapema hii leo katika kikao cha pamoja ambapo wamejadili mambo mbalimbali ikiwemo suala la ubovu wa barabara. Wakizungumza katika baraza la madiwani, viongozi hao wamesema bado kunahitajika jitihada katika ukarabati wa barabara hususan zilizopo pembezoni mwa mji. Kwa upande wa diwani wa kata ya Kololeli manispaa ya Moshi mkoani hapa, Nasib Marik, amezungumzia kata hiyo kutokuwa na barabara ya lami hata moja pamoja na ukosefu wa kivuko cha kutokea kwenda kata jirani, hali ambayo inaleta adha kwa wananchi. Dodoma. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC imebaini kuwa mashine mpya za kutengeneza vitambulisho vya taifa zimeshindwa kufanya kazi kutokana na kukosa karatasi zinazoweza kutumiwa na mashine hizo. Hali hiyo imefanya mamlaka ya vitambulisho nchini NIDA kutengeneza vitambulisho 250 badala ya vitambulisho 4500 kwa saa, ambayo ni ahadi walioitoa bungeni mara baada ya kununua mashine mpya za kutengeneza vitambulisho. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati hiyo Nangweja Kaboyoka baada ya kuchambua ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG kwa mwaka wa fedha unaoishia Juni 30 mwaka huu. Mwanza. Serikali imeomba kupunguza kodi kwa wavuvi ili waweze kunufaika na kazi hiyo ambayo wanaitegemea kuwaingizia kipato. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa chama cha wavuvi Tanzania TAFU Bakari Kadabi mara baada ya kumalizika kikao cha kujadili namna ya kuleta maendeleo kutoka Wizara ya Fedha na Mpango kilichofanyika mkoani Mwanza leo hii. Iringa. Wananchi wa kijiji cha Ugwachanya mkoani Iringa wamemuondoa madarakani mwenyekiti wa kijiji hicho kwa madai ya kufanya ubadhirifu wa fedha za michango ya miradi ya kimaendeleo. Wakizungumza katika mkutano wa hadhara wa kijiji hicho, wananchi hao wanasema kijiji cha Ugwanyacha kimekuwa na michango mingi lakini maendeleo ndani ya kijiji hicho hayapo. Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa Pwani linawashikilia watu wawili jamii ya wafugaji kwa tuhuma za kumpiga na kumjeruhi mwenyekiti wa chama cha umwagiliaji mpunga Chauru Ruvu mkoani Pwani aliyetajwa kwa jina la Sadaka Chacha. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Pwani ACP Wankyo Nyigesa amesema kuwa Oktoba 25 saa 9 alasiri katika mashamba yanayomilikiwa na chama cha umwagiliaji Ruvu, watuhumiwa hao wakiwa na wenzao watatu, jumla walikuwa watano, walilazimisha kuingiza mifugo yao kwenye mabwawa ya kilimo cha umwagiliaji kwa ajili ya kunywa maji. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Kwa habari nyingine usiache kusikiliza ifikapo saa 12:30 jioni. Mimi ni Isabella Malamsha.
Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Kili FM.